New Estate Media ndo mahali pekee ambapo panakupa wewe taarifa kutoka katika nyanja tofauti ndani na nje ya nchi. Wiki iliyopita ilichezwa mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Yanga walicheza na Namungo FC na kupata ushindi wa goli 1-0. Simba wao walicheza na Coastal Union na mchezo huo wekundu wa Msimbazi walishinda bao tatu zilizotiwa kimiani na Jean Baleke. Kwenye mchezo wa Simba, beki kitasa wa Simba Sports Club Henock Inonga alichezewa rafu na Haji Ugado kiasi cha kupelekea kupata kadi nyekundu, huku Inonga akikimbizwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Sasa kupitia ukurasa wake wa aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara ameweka andiko hilo juu ya rafu hiyo ambayo inalalamikiwa sana na mashabiki wa Simba kwamba kwa nini mchezaji wao alichezewa vibaya. Andiko la kwanza Haji Manara aliandika akiambatanisha na video ya mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akionyesha kulalamika baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union, na malalamiko yake ilikuwa ni rafu aliyochezewa mchezaji wao Henock Inonga. Sasa Haji Manara ameweza kuandika hivi: katika ile spiriti ya kumbukumbu ya miaka 10 ya mbumbumbu, hii leo sikia hii video ya Mr. Ngungus. Maneno haya angesema yule Mzaramo wa Kisugu ningeelewa, ila yamesemwa na mwenyekiti wa klabu. Inakuwaje mcheza rafu mkuu wa taifa achezewe rafu yeye iwe ni kusudi, ila akicheza yeye iwe damu ilikuwa inachemka? Beki gani anamsogelea Inonga kwa kucheza rafu ya kuumiza wengine katika Premier League ya Tanzania? Mesau alitaka kumvunja Sure Boy katika derby. Uliwasikia viongozi wa Yanga wakisema ilikuwa kusudi au alitumwa? Tukemee vitendo viovu uwanjani kwa timu zote za wachezaji wote bila balance, ukolo wala kimbumbu, eti kachezewa rafu kwa makusudi. Jana yake tu kabla ya hiyo mechi, mchezaji wa mabingwa Lomalisa kachezewa rafu kubwa kuliko hii. Mbona hatukusikia kina Hersi wakisema umbumbumbu kama huo? Kuna connection ya moja kwa moja ya maneno ya Alhaji mwenzangu na kauli ya Ngungus. Huwa sijui kwa nini hujipa uspeshi huu aisee. Posti yake ya pili ameweka andiko hili huku akiambatanisha video inayomwonyesha Henock Inonga akichezewa rafu hatarishi kwa mchezaji wa Yanga Sure Boy kwenye mchezo wa Yanga na Simba. Haji aliandika, vitendo vya aina hii vikemewe kote kote, wakifanya vikemewe kwa wakifanyiwa vikemewe, sio sawa wakifanyiwa wao ni bahati mbaya, wakifanyiwa wao ni makusudi. Tuache umbumbumbu, hata kama leo hii birthday yenu ya miaka 10. Ilibaki kidogo tu Sure Boy arudi na injilinji kubagua korosho, kama sio Mungu kumwepusha na maafa. Ngungus alikaa kimya, halafu leo anakuja na hekaya kuisema eti klabu nyingine zinatumwa kuwaumiza wachezaji wa makolo. NB, ila hako kanyimbo kana vibe fulani hivi. Hiyo video ilikuwa ikichezwa moja ya wimbo ya gospel iliyowahi kutamba miaka ya nyuma, na maneno ya wimbo huo, wimbo wafanya yale unayopenda kufanyiwa na wenzio, usifanye yale usiyopenda kutendewa na wenzio, malipo yote ni hapa hapa. Andiko la tatu aliandika, ewa kama usipokaza uwanjani, mchezo sahihi wa kucheza ni mdako tu au karata au hata sunsumia. Football ni shughuli hasa na sio kulialia ngwe ngwe. Ameweza kuweka viimoji pale vinavyoonyesha hali ya huzuni. NB, halafu naambiwa nilipokuwa likizo nje kuna jamaa alikuwa ananenepa hovyo hovyo. Waambieni nimerudi mwenye insta yangu. Boga ni yule yule na moto ni ule ule. Hivyo ndivyo alivyoweza kuandika aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Insta. Hii ni New Estate Media. Usikae mbali, endelea kufuatilia kurasa zetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo.